Jane Waithera ana talanta nyingi. Ni mwandishi wa vitabu, mjasiriamali na mwanaharakati. Mwelekeo wake ulionekana mapema. Alizaliwa katika jamii moja maeneo ya kijijini nchini Kenya akiwa albino.
I was born to a teenage mother, and this teenage mother, when she got from what she tells me from her labor room experience is that when the baby started coming out, the midwife screamed and asked her, "What is that?"
Mamangu alikuwa msichana mdogo aliponizaa, na kulingana na vile alivyoniambia, alipokuwa hospitali wakati anajifungua, mhudumu alipiga kelele akamuuliza mamangu, ni kitu gani hicho kinatoka?
Mamake Jane alimkimbia alipokuwa mdogo na bibi yake ndiye aliyemlea, ila makovu ya kukimbiwa na mamake utotoni bado yanasalia. Utotoni hakukutana na mtu aliyekuwa anafanana naye na alibaguliwa na kila mtu.
In school, I was getting teased every day, like to a point of I would hide in the tea bushes and go home when the bell rang.
Nilikuwa nadhihakiwa kila siku shule. Ilifika wakati nilikuwa najificha kwenye mashamba ya chai nikisubiri kengele ipigwe kisha niende nyumbani. Ila kila wakati nilipofika nyumbani, upendo nilikuwa nikionyeshwa na nyanyangu ulikuwa mkubwa sana na ulinipa motisha.
But every time I went home, the love that my grandmother gave me was like my sounding board.
Ila Jane hakuvunjika moyo na akaanzisha kundi la Positive Exposure Kenya. Kundi hili liliasisiwa mwaka 2010 na linalenga kuwashika mkono watu wote wanaokabiliwa na ulemavu wa ngozi kote barani Afrika kupitia kuwezeshwa kiuchumi, ulinzi katika jamii na kuhamasisha watu.
Starting Positive Exposure for me was I wish my childhood wish that no child gets treated the way I was treated, and no mother gets to feel what my mother felt when they deliver children with albinism.
Kulianzisha shirika hili kwangu ilikuwa ni ndoto yangu ya utotoni kwamba hakuna mtoto anayestahili kufanyiwa niliyofanyiwa mimi, na pia isitokee mama yeyote akahisi kama alivyohisi mamangu alipokuwa akijifungua.
Albino nchini Kenya na mataifa mengine ya Afrika wako katika hatari kila wakati. Dhana zilizopitwa na wakati bado zipo katika jamii nyingi. Wengine wanaamini familia ya mtoto aliyezaliwa na ulemavu wa ngozi imelaaniwa. La kusikitisha ni kwamba jambo hili limepelekea kuuawa kwa albino na kuuzwa kwa viungo vyao.
Witch doctors in many African countries tell their clients, "Oh, you bring me body parts of a person with albinism."
Waganga katika nchi nyingi za Afrika huwaambia wateja wao wawaletee viungo vya albino, na kwa mtu kupata kiungo changu cha mwili ni sharti anidhuru.
And for anyone, of course, to get my body part, they have to harm me.
Hakuna sheria zinazowalinda watu walio na ulemavu wa ngozi, na hata kuripoti visa hivi wakati mwingine haisaidii kivyovyote.
We don't have laws that protect people with albinism. Even reporting these cases, sometimes it doesn't fit anywhere in the law.
Baadhi wanaamini ni mwiko kuzungumzia suala la albino. Wengi walio na hali hii wanapitia wakati mgumu kupata kazi na wale wanaopata wanapewa majukumu machache, ila shirika la Positive Exposure limesaidia kufungua milango ya albino kwa makampuni mengi.
No special world for people with albinism here with the talk of they are out there, and then there's the society on this side.
Hakuna ulimwengu maalum wa walemavu wa ngozi. Tunachohitajika kufanya ni kuunga mkono tofauti zetu na kumjumuisha kila mmoja na kuhakikisha kwamba ulemavu wa ngozi ni sehemu ya uzuri ulioko katika tofauti za binadamu.
What we really need to work around is supporting diversity and inclusion and ensuring like albinism is just part of the beauty of human diversity.
Jane Waithera anajitahidi kuhakikisha kuna Kenya inayomkubali kila mmoja, ambapo ukosefu wa ngozi nyeusi si ukosefu wa heshima.